Naam, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, karibu na leo kweli tupo katika ulimwengu wa burudani zaidi. Nadhani ni wengi tunafahamu kabisa kwamba mwaka huu unavyoisha, kila mtu anatafuta namna ya kuumaliza, kila mtu anaangalia ni namna gani niweze kumalizana na huu mwaka salama kabisa. Sasa msanii wa kizazi kipya Harmonize anaenda kumaliza mwaka kwa neema kubwa sana. Hivi unajisikiaje pale ambapo baba wa familia yako ama baba wa nyumbani anakubali kukuunga mkono moja kwa moja katika tukio lako? Hebu fikiria, tunajua sisi kwa upande wa vijana katika nchi za Kiafrika nyingi, unasema baba, mimi nachora na leo naonyesha maonyesho yangu ya uchoraji, naomba uhudhurie. Anasema sawa mwanangu, nakuja kukupa moyo. Hivi unapata feeling ya namna gani katika moyo? Najua utajua moja kwa moja na utanipa majibu kwamba kitu nitakachojisikia ni furaha, faraja na proud kubwa sana. Wengi tunajivunia wazazi ambao wanakubaliana na mawazo yetu moja kwa moja bila kutumia nguvu. Wengi tunafurahia wazazi ambao kwa namna moja ama nyingine wanatupa moyo zaidi ya kufanya zaidi ya pale tunapofikiria. Sasa Harmonize amebahatika na kupata bahati kubwa sana ya kuwa miongoni mwa watu ambao tuseme wamebarikiwa kuwa na wazazi wa namna hiyo. Harmonize katika listening party yake ambayo tunajua hivi karibuni tarehe 31 ya mwezi wa 12 atakuwa na Harmonize ambayo itahusisha listening party ya album yake ya High School. Sasa Harmonize anatarajia kuwa na viongozi wakubwa wa nchi ambao kwa namna moja ama nyingine wameonyesha kutiwa moyo. Hii ni furaha iliyoje. Na ndio maana nadhani Mwijaku ameshaanza kuomba msamaha mapema kwa akili kubwa sana, maana tunafahamu fika juu ya watu ambao kwa namna moja ama nyingine wanamfahamu Mwijaku kwamba ni miongoni mwa watu ambao miongoni mwa pride hawezi kuziacha zile sifa kubwa na kutambulika na viongozi wakubwa wa nchi, hawezi kukubali ziende hivi hivi. Sasa Harmonize ni miongoni mwa wasanii wachache ambao wamebahatika kupata fursa ya kutumbuiza mbele ya viongozi wakubwa wa nchi ya Tanzania, hususan wanaohusiana na mambo mbalimbali ya kijamii. Na tunajua kabisa ukimzungumzia Mheshimiwa Rais tayari ni jamii nzima ya Tanzania. Ukizungumzia Mheshimiwa Waziri Mkuu tayari ni jamii nzima ya Tanzania. Ukimgusa makamu wa rais ni jamii nzima ya Tanzania. Vipi ukimgusa waziri wa fedha? Hapa ndo nagusa kabisa roho ya nchi. Sasa ukimzungumzia Mheshimiwa Innocent Bashungwa ambaye huyu ni waziri wa Wizara ya Sanaa, Tamaduni na Michezo nchini Tanzania, hapo utakuwa umegusa moyo kabisa wa sanaa nchini Tanzania. Sasa Harmonize ambaye pia huyu ni msanii wa Konde Gang ama CEO pia wa record label hiyo, amepata bahati hiyo ya kuhudhuriwa ama ya sherehe yake ama ile party yake kubwa ambayo itafanyika Palm Village, kuhudhuriwa na viongozi wakubwa wa nchi kama vile Mheshimiwa Innocent Bashungwa ambaye huyu ni waziri wa sanaa, tamaduni na michezo, Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo, ambaye huyu ni mlezi wa vijana wengi sana. Sasa kuhudhuria kwenye pati yako ni heshima kubwa sana ambayo Harmonize kwa namna moja ama nyingine amepewa. Lakini pia si hapo tu, Dr. Hassan Abbas ambaye huyu ni katibu mkuu wa wizara husika, huyu naye anakuja kuhudhuria. Unajua bahati mojawapo ya Dr. Abbas, huyu ni mtunzi, ni mwanasanaa pia, ameandika nyimbo nyingi sana ambazo ni za taifa, pia ameandika nyimbo nyingi sana za umoja wa wasanii. So ni mtu ambaye anaujua muziki vizuri. Kuhudhuria kwenye pati yake si jambo la kubeza, ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Harmonize kapata bahati hiyo, hongera kwa Konde Gang. Lakini haikuishia hapo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye yeye ndiye mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama Yeye ndo mkuu wa kamati ya ulinzi na usalama ya mji ama la jiji la Dar es Salaam, Mheshimiwa Amos Makalla bado naye atakuwepo katika listening party ya Harmonize ambayo itakuwa ni high school listening party pale Palm Village kuanzia mida ya saa 12 jioni tarehe 31 Disemba mwaka 2021. Hakuishia hapo, mkuu wa wilaya Bwana Mheshimiwa Godwin Gondwe ambaye saizi kapewa Kigamboni kama sikosei, bado pia naye atakuwepo katika listening party hiyo. Huyu tunajua alijizolea umaarufu zaidi akiwa kule Tanga ambako alikuwa ni mkuu wa wilaya bora kabisa na mwenye uongozi wa kutosha. Godwin Gondwe atakuwepo, lakini pia ni mwanahabari huyu pia naye atahudhuria. Mheshimiwa Jokate Mwegelo, Kigamboni naye huyu ni Temeke kama sikosei, yes, bado naye atakuwepo. Utagundua ni kwa namna gani Harmonize anakuwa na bahati kubwa zaidi ya kuhudhuriwa na viongozi wakubwa wa nchi, mpaka watu wengine wanamtabiria ubunge naye pia. Lakini pia Mheshimiwa Nixon John, maarufu kama Nikki wa Pili, huyu ni Nixon John Mkilanya, huyu mdogo wake kabisa na Joh Makini mwamba wa Kaskazini, wanasema ni DC, kijana mwenye ukaribu zaidi na muziki. Huyu ni miongoni mwa watu ambao wanaujua vizuri kabisa muziki wa Bongo Flava, huku Harmonize akiwasindikiza kabisa na caption ya kusema licha ya majukumu makubwa mlionayo, lakini bado tunaona ni vema kushiriki nasi katika hii hafla yetu kubwa kabisa ambayo kwa namna moja ama nyingine viongozi wengi ambao ni viongozi wakubwa katika nchi hii ya Tanzania watakuwepo, huku wengi wakimpongeza kabisa Harmonize, wengi kabisa wakimpa pongezi Harmonize na wakimwambia kabisa ni jambo jema, wengine wakisema hongera, itakuwa ni bonge moja la show. Na hawa ni baadhi tu ya wale ambao wametajwa, ila pia tunatarajia surprise kibao katika hiyo listening party ya Harmonize ambayo kwa namna moja ama nyingine itamfanya Harmonize awe katika ulimwengu mwingine kabisa wa upande wa Bongo Flava. Pia ni miongoni mwa vijana ambao hata kabla ya hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuondoka, alionyesha dhahiri kwamba anaelewa, anaheshimu na ana appreciate moyo wa kijana huyu. Sasa hata waliopo sasa nao wanaonyesha kujali na kudhihirisha dhahiri kwamba bado wako pamoja na yeye katika hiyo listening part ya Harmonize. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha hapo nasi tutapita nayo moja kwa moja. Tarehe 31 Palm Village kinaenda kuwaka kwa wale wapenzi wa Konde Music. Nadhani ni muda wenu wa kufurahi kwa sasa. Wale wenzangu na mimi ambao tuko upande mwingine huu, pia ni muda ninyi pia kukubali matokeo kwamba tayari Konde Music Worldwide wanaenda kukiinukisha pale mambo ya maeneo ya Mombasa Kenya, Kings Music nao wanaenda kukinukisha. So ni mwisho wa mwaka ambao uko vizuri zaidi. Kwa updates zote za show hizo, hebu endelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata video zetu punde tu zinapowekwa hewani, na uwe wa kwanza kupata kila updates ambazo tutazileta hapa kwako, maana Hatua TV with you everywhere.